Ibn Batuta TV, mwangaza kwa umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mkurugenzi.
Naam. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na alhamdulillah tumebahatika leo kuwa na mgeni wetu dada RUSMAH NDOSSI, mshindi katika washindi ambao wamebahatika wito wa kwenda Umrah.
Karibuni. Mashaallah. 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 Mashaallah.
Nafikiri hili tulikuwa tunalitegemea kwamba tutakuwa na ugeni wa namna hii.
Naam.
Kwa hiyo nikukaribishe kwa ajili ya mazungumzo nayo, mfahamiane. Anaitwa RUSMAH NDOSSI.
Naam, karibu dada RUSMAH NDOSSI, karibu sana Ibn Batuta Tours Limited.
Ehe.
Asante sana mkurugenzi.
Tunakukaribisha na kukupatia hongera kwanza kwa kupata fursa hii ya kwenda Umrah. Mashaallah, Allah akujalie kheri zaidi.
Amin, amin. Yeah.
Naam. Vipi hali yako lakini?
Salama, salama. Mi nashukuru. Ni mara yangu ya kwanza kuja hapa ofisini kwa maana ya Ibn Batuta.
Mashaallah.
Japokuwa ni kampuni ambayo nimekuwa nikisikia kwa muda mrefu ikisafirisha mahujaji kwenda hija na Umrah, na sasa hivi nimepata bahati mimi kuwa miongoni mwa watu ambao tutasafirishwa na Ibn Batuta Tours Limited.
Mashaallah. Mashaallah. Mashaallah.
Kwa hiyo na expect vitu vizuri. Nilikuwa nasema hapo nikasema kwamba kwa sababu ni giant company, iko more experienced.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo binafsi sina shaka na kuwa treated well kwenye safari yangu, lakini pia kwa sababu ni safari yangu ya kwanza kabisa.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo nimebahatika na namshukuru Mungu kwamba nimepata safari yangu ya kwanza na kampuni kubwa.
Mashaallah. Alhamdulillah, ni neema.
Yeah, kwa hiyo nashukuru sana mkurugenzi, lakini pia nikupongeze kwa kuendelea kuongoza vyema hapa na mpaka na sisi tumepata kwa kweli bahati hii ya kusafiri na nyinyi.
Mashaallah. Mashaallah. Kwanza na sisi tunapenda kukushukuru pia na kuweza kutupongeza, na inshallah biidhnillah Ibn Batuta itakupa huduma iliyokuwa bora nzuri, na alhamdulillah, alhamdu, huwa tunajaribu kutoa huduma hii ya haji na umra kwa ubora wake na uzuri, ili watu wafanye watekeleze ibada yao kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotaka, alivyotuelekeza, kama alivyotuambia khudhu anni manasikakum, chukua ndogo wangu hija yenu, ibada ya hija na umra.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunatoa huduma hii kwa ubora wa hali ya juu na tunajitahidi sana kuwapa huduma hiyo wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala, ili tunatafuta, sio tunatafuta kitu kingine, sio pesa au nini, ni ridha za Allah subhanahu wa ta'ala, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Radhi za Mungu.
Kwa hiyo na wewe usiwe na shaka, karibu Ibn Batuta Tours Limited, tutakupatia huduma iliyokuwa bora inshallah.
Sawa sawa. Mimi nashukuru sana, nashukuru kwa ukaribisho, nimepokelewa na timu hapa, nimepokelewa vizuri, na of course niliambiwa nije kudistribute passport yangu kwa ajili ya maandalizi kwa sababu safari ni mwezi ujao inshallah. Yeah, kwa hiyo nashukuru sana, nimepokelewa vizuri ofisini na tutaendelea kuwa pamoja kwenye hii safari inshallah na baada ya hapa, kwa sababu nimeona ni kama ulivyosema tunatafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Ni hata ukisema mandaa ila huda, ila wenye kuita kwenye kheri basi atapata malipo yake.
Kheri.
Kwa hiyo ni kuita, kupeleka watu hija na umra ni kuwaita katika kheri, lakini hata kuwapa taarifa waendeje, wasafirije, mtu mwenye anataka labda kuweka kidogo kidogo afanyaje. Yeah, kwa hiyo tutaendelea kwa pamoja inshallah.
Inshallah. Karibu sana, na sisi tunakukaribisha sana, na pia ukaribishe wengine, na utaenda kuona huduma ambazo zinatolewa na Ibn Batuta Tours Limited, kisha utakuja kuambia wengine, na wote kwa pamoja wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala wa Tanzania tunawakaribisha Ibn Batuta Tours Limited.
Yeah. Haya, nashukuru sana. Inshallah. Sawa.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.